Mwalimu Kuku Farm hapa. Ni kweli wafugaji tuna ndoto kubwa ya kuwa na miradi mikubwa, mabanda makubwa, kwa sababu pia uwekezaji wa kuku huwezi kuacha swala la banda nyuma. Lakini kabla ya kufikia katika mabanda hayo makubwa ya maajabu, basi tuanze kidogo kidogo. Unakuwa na kabanda kako kama haka kagorofa la kuku juu na chini, unaanza na kuku zako 10, 20, 30 na kunakuwa na sehemu ndogo ya kutagia ndani. Mabanda kama haya tunayapata yako tayari, unakuja unalipia, unaondoka nalo. Njoo na 300,000, 400,000, 500,000 kutokana na ukubwa, lakini pia tunaweza kuja kukutengenezea katika eneo lako la nyumbani. Banda hili lenye ngazi tatu linatumika kama bruda, yaani sehemu ya kulelea vifaranga watakapokuwa wakubwa wanahamia katika eneo la nje. Hapa ukifunga balbu yako moja ya wati 200 umemaliza kazi. Baridi haiwezi kapenya kuathiri vifaranga kwa urahisi. Humu ndani sasa, kama ni kuku wakubwa 20, 30 wanalala na kutagia, halafu kwa nje unatengeneza uzio, wanakuwa wanazunguka, baadaye wanaingia ndani kwa ajili ya kulala. Nipo nimekaa pale nasubiria simu yako, kinabebeka hiki na kirikuu chap, kinakuja home. Mfugaji mpya, tukubali kuanza taratibu wakati tunaendelea kuboresha mazingira yetu ya ufugaji na kujifunza mbinu mbalimbali za ufugaji. Kwa wenye maeneo makubwa, unawachia kuku wako kama hivi wanakula maisha. Pia tunazo mashine za kutotoleshea vifaranga. Chukua vifaranga, fuga kwenye hayo mabanda. Mashine zetu zote ni full automatic, tunasafirisha mikoa yote kwa uaminifu mkubwa. Ziko mashine ndogo na ziko mashine kubwa zaidi. Tuliokutangulia tupo kwa ajili ya kukushika mkono. Piga simu yako moja tukupe mbinu ya kazi. Njoo ofisini nikupe maujanja mbinu. Pia tunauza vifaranga aina zote kama broiler, chotara, kanga, kware, batamzinga, batabukini. Pia tunazo keji za kufugia kuku wa kisasa yaani layers. Tunakuja kukufungia katika eneo lako mkoa wote ulipo, tunakuja kuweka kambi bwana. Lakini kama una vitu vizuri unazalisha, unahitaji wateja, piga simu yako moja ni kuconnect na soko Mwalimu Kuku.
Karibu sana Joe.